Wa CCM Kirumba hii leo kwa muda ule wa saa 10 kwenda mbele ulikuwa ni muda wa Simba Sports Club, lakini kuna watu ambao kwa makusudi kabisa, aidha kwa kutofahamu kanuni ama kwa kufahamu kanuni na kuamua kufanya makusudi, kama nilivyoeleza awali ya kwamba vita ni kubwa, wakaamua kuvunja kanuni hiyo. Kwa upande wetu sisi kama Simba Sports Club hatutaki kuzungumza in details sana kwa sababu hatutaki kuendelea kuzua taharuki, lakini nichukue nafasi hii kuwaambia wanasimba ya kwamba kwanza wasiwe na taharuki, wasiwe na wasiwasi. Timu yao iko salama sana, timu yao iko vyema. Tumefanya mazoezi na vijana wamerejea katika hoteli yao, wamepumzika wakijiandaa ama wakisubiri mchezo wa kesho. Kwa mwanasimba yoyote ambaye amepata kuona ama kusikia taarifa ama video ya kile ambacho kimetokea katika uwanja wa CCM Kirumba wakati wa mazoezi, niwaambie tu kwamba wapunguze pressure, kila kitu hivi sasa kinakwenda sawa sawa. Lakini kwa kuwa kuna uvunjifu wa kanuni wa kimakusudi, sisi kama Simba Sports Club lazima tuchukue hatua stahiki ili Simba tuweze kupata haki yetu. Lakini kama haitoshi, vitendo kama hivi vya uvunjifu wa kanuni lazima vishughulikiwe na mamlaka husika. Na jambo la kushukuru ni kwamba Bodi ya Ligi Tanzania ilikuwepo pale uwanjani.